Okay, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, basi nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukrani. Tottenham wakija kwa hii game, ulikuwa na matumaini they can do something?
Mimi upande wangu nikiongea vibaya wa Tottenham, wengine watasema mara nilikuwa na defend Chelsea ili Tottenham wasitupite, na mimi nilikuwa nasema kila mtu ashinde game yake. Chelsea wanang'ang'ania top 4, sisi hatuna mbele wala nyuma, lakini kitu yenye tunajua tunatengeneza timu ya kuchukua kikombe next season. Sasa Tottenham pia wako na lengo yao. Sasa sijui lengo yao ni kumaliza namba ngapi.
Unajua hapo umetaja next season. Nikaona ni kama unataka kujipiga own goal juu unajua mahali unaelekezanga hiyo. But generally kwa game imechezwa almost ni kama tulikuwa tunaenda extra time. Officiating hii game umeionaje?
Okay, mimi kama nde venye nimeona game, unajua nimeona, acha nikirekebishe Mr. Wanyama. Kuna place yenye wanasema hiyo ilikuwa clear penalty, lakini according to rules game football ama yenye walikaa chini wakasema player akianguka chini then aguze mpira kama mkono yake iko chini, hiyo ball to hand, si handball. Sasa watu wa Chelsea wenye wanasema ati hiyo ilikuwa handball, samahani, hapo mmeshinda, tumekubali, lakini hiyo si handball. Tottenham pia wamenyimwa bao rahisi, of which referee maybe alikuwa side ingine. Referee ashajua Chelsea wanang'ang'ania top 4, Tottenham hata kupita number 10 ni ngori, bado ni mlima. Sasa unajua hata Biblia imesema ukiwa nayo utaongezwa, lakini kama huna bado utaendelea kunyang'anywa. Hiyo ndio game yenye tumeona, game ya Chelsea. Na kitu ingine nataka kupongezi huu kijana mwenye watu wa Chelsea pia wanasemanga ni mbaya, anaitwa Enzo Fernandez. Ukiangalia game ya Chelsea yote, Enzo Fernandez bao yenye amefunga most important goals, they are the winning goals. Na anahakikisha Chelsea wametoka na point 3. Kama leo amefunga bao safi, mimi siwezi kataa. Enzo Fernandez is a good player who can play with Bruno Fernandes along with I can say Declan Rice ama nani anaitwa nani huyu kijana wa Barcelona, sijui anaitwa si Yamal katikati Pedri. Hey, it's good. Sasa mimi najua mbona watu wa Chelsea wataki Enzo. He's a good player. Ukiangalia defense ya Chelsea, mwenye ameweka hiyo defense ikuwe solid kidogo ni watu wawili. Ni huyu kijana wa nywele anaitwa Chalobah na huyu mwingine anaitwa sijui Cucurella au Chelsea si tamu. Sasa hao wawili ndio wamejituma. Juu kama si hao, huyu kipa mwenye najua inakaa kama Onana lakini ni mzungu. Kitu ameshinda nayo Onana, yeye ni mzungu, Onana ni Mwafrika. Lakini akili yao zina run the same. Congratulations to Chalobah. Chelsea walifikiria kutoa Chalobah Crystal Palace warudishe, ama alikuwa wapi? Si Crystal Palace. Sasa Cucurella pia amecheza. Ukiangalia huyu anaitwa nani, Gusto, alikuwa down sana. Hata Palmer hajacheza venye anachezanga, na sijui mbona nowadays Palmer hachezi ball. Kama si penalty, tunaweza sema kama si penalty Palmer hawezi saidia beba Chelsea mgongoni. Juu mwenye anabeba Chelsea mgongoni ni Enzo Fernandez wakiwa na huyu kijana anaitwa nani katikati, Caicedo. Hao wawili kama si hawa, achana Palmer. Palmer ukimpea handoff kidogo anaanguka. Sasa watu wa Tottenham, nyinyi na Manchester this season we are the same. Kitu yenye tunang'ang'ania ni nani ataenda kucheza Champions League. Sasa mimi naomba brother yetu watu wa Chelsea, please, unaona penye Manchester iko. Swali yangu ni umalize number 4 ubebe conference, utacheza wapi? Si uachie Manchester moja. Si uachie Manchester moja. Juu umalize number 4 Already uko Champions League. Ubebe Conference, uko Europa. Kama tutashinda hii Europa, then Chelsea are playing a very big role for Manchester United. Yes.
Sawa, thank you.